Wameenda kutafuta usalama dhidi ya dhuluma ambayo wamewafanyia wananchi, na hicho ndio ambacho tunakipinga na tunapinga vile vile. Rais Magufuli alijitahidi sana kuondoa nguvu ya wafanyabiashara kuimiliki serikali, lakini hiyo kitu ya wafanyabiashara kuimiliki serikali kina athari kubwa sana kwa nchi hii. Uongozi unanunuliwa, anaangalia uongozi unanunuliwa, ndio maana wananchi hawana kwa kwenda. Ile uchaguzi inasema kimo cha chini ya matumizi ya fedha ni bilioni 25. CCM ametafuta bilioni 100. Hiyo ni ukiukaji. CCM inatafuta bilioni 100 kwenda kwenye uchaguzi, wanaenda kushindana na nani? Na chama gani?
Fedha taslimu na hundi ambavyo vimepatikana leo ni zaidi ya bilioni 56.
Hivyo nitumie fursa hii kuwashukuru sana wale wote ambao wamechangia chama chetu.
Ni kwa masikitiko yangu makubwa ni kwamba wananchi wa kanda Serengeti mikoa ya Shinyanga, Simiyu na Mara, na hususani Simiyu na Mara, walikuwa wanajihusisha, walikuwa wanajiuliza maswali mengi sana. Hii nguvu wanayopata baadhi ya wafanyabiashara wanaomiliki vitalu vya uchimbaji wa madini kuwanyanyasa wananchi, kuwanyang'anya wananchi maeneo yao, hicho kiburi kinatoka wapi? Hasa tarehe 12 wananchi wamepata majibu. Hicho kiburi cha hawa watu wanaowanyanyasa wananchi, wanaonyang'anya maeneo ya wananchi ambao wananchi wanayagundua kwamba kuna madini na baadaye wanaondoa kabisa kwenye maeneo. Kwa majibu yamepatikana tarehe 12, na majibu ni kwamba miongoni mwa watu ambao wamehusika kwa kiwango kikubwa sana na harambee ya tarehe 12, hususan kuna mtu anaitwa John Bina, ni rais wa wachimbaji wadogo wadogo Tanzania. Cha kushangaza zaidi, mtu ambaye amehusika kuwapola wananchi maeneo yao, mtu ambaye wananchi wanamlilia, wananchi wa Kinyambwiga, jimbo la Bunda mjini, wana kilio na simadhi juu ya mchango wa John Bina kuwaondoa kwenye maeneo ambako wao waligundua madini. Lakini juzi ndio huyo tumemwona akiongoza harambee ya fedha ya kampeni ya CCM hususani kutoka wachimbaji wadogo wadogo wa madini. Kuna mtu anaitwa Baraka, ana migodi yake Bariadi. CCM mnajua huyu mtu hii migodi ameipataje pamoja na Bina? Mnajua malalamiko ya wananchi juu ya hawa wafanyabiashara wakubwa wa madini. Kuna mtu anaitwa Gungu amesema wafanyabiashara wa mkoa wa Simiyu wamechangia milioni 600. CCM mnajua, na viongozi wa CCM mmeenda mkoa wa Simiyu, mmesikiliza kilio cha kina mama ambao wamenyang'anywa maeneo yao ya uchimbaji. Kwa nini mnashiriki au mnabariki dhuluma ambayo wananchi wanaipata kupitia kwao? Kwa hiyo majibu yamepatikana ni kwamba hao watu ni msimamo, wananchi wajue kwamba ni msimamo wa CCM, yale ambao wananyanyaswa ni msimamo wa CCM, na hao watu wana baraka za CCM, na ndio maana wameshiriki kipasavyo kwenye harambee ya kuichangia CCM ili wawe salama zaidi. Kwa wajue msimamo wa kunyang'anywa maeneo yao ni msimamo wa CCM. Wananchi wanashindwa kupata pembejeo za kueleweka, kwa majibu yamepatikana. Kwa mfano Shinyanga, kuna mtu anaitwa Mustafa yupo kama hapa. Yeye anahusika na mambo ya pamba. Hivi CCM mnajua namna ambavyo wananchi wa mkoa wa Shinyanga hususan wilaya ya Kahama wanavyopata tabu na malipo ya pamba? Kwa nini mtu ambaye ameshindwa kulipa fedha wananchi ambao wanauza pamba au ameshindwa kupandisha bei ya zao la pamba, hiyo faida aliyokuja kuichangia CCM bilioni 1 na kitu anaipata wapi? Kwa mimi nimeona, lakini kikubwa nilichokiona ni kwamba watu ambao wanahusika kwa kiwango kikubwa sana kupola maeneo ya wachimbaji wadogo wadogo ndio watu ambao kimbilio lao limekuwa ni CCM, kwa sababu wanaamini CCM itakuwa salama. Na mimi nashangaa, yani unaendaje kwenye uchaguzi na labda kwa sababu CCM haitaki kupigiwa kura na wananchi, Rais Samia hataki kupigiwa kura na wananchi. Unaendaje unachukua wafanyabiashara watano kwenye sekta ya madini ambao wamenyang'anya maelfu kwa maelfu, wamewanyang'anya maeneo maelfu kwa maelfu wachimbaji wadogo wadogo. Umepata hela, unapoteza kura. Kama sio msimamo wa CCM, tunatoa wito kwa CCM irejeshe bilioni 16 ambazo walizichukua kwa John Bina ambaye amenyang'anya migodi ya wananchi Kinyambwiga, Bariadi na maeneo mengine ambako mpaka leo wananchi wamepigwa mabomu. CCM ijue hizo fedha zina damu ya wananchi. Tunaguswa kwa sababu walioshiriki harambee ya CCM kuchangia ambao wengi wana
Lakini si ni hiari yao.
sio hiari yao,
Kwa hiyo wale CCM wamewashurutisha.
sio hiari yao, ni kwa sababu wana machafu mengi ambayo wameyafanya kwenye sekta ya madini, kwenye pamba, kwenye zao la tumbaku. Namna pekee ya kujilinda Ni kuchangia CCM. Na hiyo ni kichaka ambacho wanakitengeneza kwa ajili ya kujilinda. Na maana sisi tumeamua kuzungumza ili kuwapigania wananchi ambao wamenyanyasika, wananchi ambao wamenyang'anya maeneo yao ya uchimbaji, wamenyang'anywa na Baraka, wamenyang'anywa na Gungu, wamenyang'anywa na John Bina. Hawa watu ambao hawajalipwa fedha zao za pamba, bei ya pamba leo ni shilingi 1100 na ngapi? Tunazungumza kwa sababu hawa watu wameshindwa kuboresha, wameshindwa kuwahudumia hawa wananchi, wameshindwa kuwapa haki zao wananchi. Hicho ndo ambacho kinatugusa sisi. Mambo ya kuchangia, ndio maana tunasema CCM, fedha mlizopokea kutoka kwenye madini ni fedha ambazo zina damu ya watu, zina majasho ya watu, zina manunguniko ya wananchi wanyonge ambao wamelalamika kwa miaka mingi, wamelalamika kwa muda mrefu kwa viongozi wa serikali, kwa wakuu wa mikoa, kwa wakuu wa wilaya, kwa viongozi wa CCM, na wameshindwa kupata majibu. Na wameshindwa kupata majibu kwa sababu hawa wanaohusika kunyanyasa wamekimbilia na wanalindwa na Chama cha Mapinduzi. Na huo ndio msimamo wa serikali ya Rais Samia, na huo ndio msimamo wa CCM wa kuwapokonya wachimbaji wadogodogo maeneo yao ya kuchimba. Pamba haina bei sasa hivi, ni serikali ya Samia imeshindwa kuongeza bei kwenye pamba, watu hawajalipa kwenye tumbaku. Huo ndio msimamo wa serikali. Ndio maana hawa mafisadi hawa ambao wanahusika na huu uchafu wamekimbilia kwenye mkutano. Sisi tunatoa wito, tunawashauri CCM, kama kweli wanawataka hawa wananchi wadogo wa huku chini, kama wanawataka na wanawathamini, warudishe hizi fedha ambazo hawa watu wamenyang'anya maeneo ya wananchi, na kutafuta usalama dhidi ya dhuluma ambayo wamewafanyia wananchi. Na hicho ndio ambacho tunakipinga, na tunapinga vile vile. Rais Magufuli alijitahidi sana kuondoa nguvu ya wafanyabiashara kuimiliki serikali, lakini hiyo kitu ya wafanyabiashara kuimiliki serikali kina athari kubwa sana kwa nchi hii. Uongozi unanunuliwa, anaangalia uongozi unanunuliwa. Ndio maana wananchi hawana kwa kwenda. Sheria ya uchaguzi inasema kimo cha chini ya matumizi ya fedha ni bilioni 25. CCM ametafuta bilioni 100. Hiyo ni ukiukaji. CCM inatafuta bilioni 100 kwenda kwenye uchaguzi, wanaenda kushindana na nani? Na chama gani? Bilioni 100. Sheria inasema bilioni 25. Lazima hiki ni chama ambacho kinaongoza nchi, lazima kiwe chama cha mfano kwa kufuata sheria za nchi ambazo bunge lao ambalo asilimia 95 lilikuwa na wanachama wa CCM limetunga hizi sheria, kwa waonyeshe mfano kwenye kuheshimu hizi sheria. Lakini wito wetu tunaotoa CCM, kama kweli inawajali hawa maelfu kwa maelfu wananchi wa Kinyambwiga, wananchi wa Dutwa ambao wanajihusisha kwenye migodi yao ambayo imeathirika, wananchi hata kwa mkoa wa Geita ambao wameathirika na hawa wachimbaji ambao wametoa fedha kwa CCM. Wito wetu kwa CCM kurejesha fedha hizo kwa hawa wafanyabiashara na kuhakikisha wananchi maeneo yao walionya, kama sio msimamo wa CCM kuwanyang'anya wananchi maeneo yao, CCM wasurutisha wafanyabiashara wawarejeshee wananchi hawa maeneo yao ya uchimbaji ili waendelee kufanya shughuli zao za uchimbaji.
Shayo anasubiri taa izimike na taa haizimiki ili upotee.
Nipotee.
Nilikuwa naomba ndugu zangu, yes.
What?
Anamkabidhi katibu mkuu.
Katibu mkuu wa Maliasili na Utalii ama?
Yes.
Emmanuel Manu, namkabidhi Manu. Mheshimiwa Manu. Chalamila mheshimiwa. Bwana Mungu bariki wengine bana. Chalamila no, me I don't want. Okay, weka usije ukazira.
Hii ibaki na wewe afu hizo kakabidhi.
Hii ni mimi eh? Basi acha nani unajua tu.
Oh, wow.
Nani?
Hajasikika mheshimiwa unasema?
No.
Subiri, subiri. Mheshimiwa unasema?
Eh?
Hii ibaki na yeye afu hizi akakabidhi kwa katibu.
Amesema?
Yes.
Hii imenionea huruma, labda sijaweka umeme. Hata nikaeke luku nyumbani waone baba alikuwa ofisini.
Makofi mengi kwake mzee Shayo.
Nakabidhi sasa kwa Mheshimiwa Dr. Emmanuel Nchimbi aka Manu. Unajua Emmanuel kwa Kichaga ni Manu eh? Mungu akubariki mkuu.
Makofi mengi sana.
Nakutakia kila laheri.
Makofi, makofi, makofi mengi.
Mungu akubariki. Asante.